Utakaso wa moto. Malaika huyu anafanya utakaso kwa moto. Anafanya utakaso kwa moto. Anasema kwenye Isaya 4:4. Isaya 4:4 anasema, hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Anaposema hiyo roho ya hukumu na roho ya kuteketeza, ni malaika huyu. Ni malaika huyu. Anasema pia kwenye Mathayo, wakati Yohana Mbatizaji yupo hapa duniani, akasema kwenye mstari wa 11 sura ile ya 3, anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Malaika hawa walikuwepo na Yesu kwenye utendaji. Ndio walikuwa na Yesu kwenye utendaji, wakifuatilia na kusimamia kama ambavyo nimeeleza kazi ambayo Yesu alikuwa akifanya. Walikuwa watendakazi pamoja naye. Walikuwa ni watendakazi pamoja na Yesu. Kwa nini malaika hawa wanafanya kazi hizo? Kwa nini kazi zao ni hizo? Kwa sababu hawa ndio malaika wanaokaa mahali Mungu anakaa. Wanakaa kwenye enzi yake Mungu, mahali pake pa juu palipoinuka. Ndipo wanapokaa hawa malaika. Wanakaa mahali pa juu penye moto, mahali ambapo wao ndio wamemzunguka, wameizunguka ile hemaya yake Mungu kwa moto. Na ni malaika ambao miili yao imezungukwa na moto. Hata kwenye sura ya kuwaona kama malaika utaona umbo tu. Ni jana tulijifunza habari za malaika, lakini hatukuweza kwenda mbali huko. Utaona umbo lakini lililozungukwa na moto. Wao ndio wako hapo, ni malaika wa ulinzi pia, wakiilinda enzi ya Mungu katika ule utakatifu wake Mungu. Ndio maana wanapofuatilia huku wanajua wanafuatilia nini, kulingana na nini kilichoko pale mahali wanapokaa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni malaika waliozungukwa na moto. Huyu ndio malaika aliyekuja wakati ule wa Isaya. Si mnafahamu Isaya, Biblia inasema kwamba siku mfalme Uzia alikufa, malaika aliyekuja na kaa la moto kuchoma kinywa cha ulimi wa Isaya ni huyu serafi. Kitu gani alikuwa anafanya? Alikuwa anafanya utakaso, anasafisha. Tumesema ndio anayetakasa, na alikuwa anasafisha kwa sababu Isaya alikuwa anafanya kazi ya Mungu, ni nabii, lakini kinywa chake kilikuwa kimejaa uchafu. Kwa hiyo huyu ndio anayehusika, akaja na kaa la moto. Isaya alishtuka alipoiona enzi ya Mungu wakati alikuwa anatumika akimchukua Mungu kama wa kawaida. Alivyoiona enzi ya Mungu kwa sura ile, ndipo aliposema, ole wangu mimi nina midomo michafu. Kwa sababu aliona ule moto, aliona ile hali, ndipo ikareflect uovu wake ndani yake. Leo mtumishi anaona haoni dhambi, haoni shida akifanya dhambi na huku akiwa anatumika, kwa sababu ule moto wa serafi bado haujamreflect yeye, ndio maana haoni. Lakini siku moto ule utamreflect mtu huyu, ndio siku atajua dhambi iko ndani yake.
Unakuta mtu ameokoka, ni mtumishi wa Mungu, anatetea dhambi. Yaani nikisema anatetea dhambi, amekamatwa, labda tuseme labda anakalishwa kikao, anaulizwa, anakataa. Ambayo hiyo ni nafasi Mungu anampa mtu huyu atubu ili hao malaika waje waunguze kile ambacho kilichoko ndani yake, anakataa kabisa, mkavu. Huyo mtu hajakutana na Mungu, wala malaika hao hawajafanya kitu ndani yake. Kwa hiyo Isaya alipoona akasema, hapana, midomo yangu michafu, siwezi kumtumikia Mungu, ndio huyu, siwezi. Alivyojitambua sasa, maana yake ni mwanga wa wale, moto wa wale malaika ndio ulienda mpaka ndani yake, na ndiposa walipoona ametambua. Ndio maana tunasema kwamba toba ni kutubu, kuacha na kugeuka, kwa sababu wanaofuatilia hawafuatilii maneno yangu, wanafuatilia kule ndani. Kwa hiyo wanaiona ile toba, wanaona maamuzi yangu ya kuacha na wanaona maamuzi yangu ya kugeuka. Waliyaona kwa Isaya, ndipo akaja yule malaika na kaa la moto. Isaya hakuomba aje akachome mdomo. Alisema hapo kwa akaona malaika akaja na kaa la moto, akachoma ile dhambi kwenye mdomo wake, ikaondoka. Isaya akawa huru. Sasa shetani anawashikilia watu leo. Hawa maserafi wanashindwa kufanya kazi zao, wanashindwa kutakasa kanisa. Kanisa linajaa uchafu, madhabahu inajaa uchafu. Wana hawakai hapo. Ndio maana tunakuwa na ibada ambazo zimekaa kavu, ibada ambazo hazieleweki. Na wewe ukisimamia vizuri, unaambiwa yule naye amezidi. Kazi yake ni kupeleka watu mbele na kurudisha nyuma. Nitapeleka watu mbele na kurudisha nyuma kila siku mpaka siku atachomwa na makaa ya moto. Yesu asifiwe. Mpaka siku atachomwa na makaa ya moto. Na siku atachomwa na makaa ya moto nitajua. Kwa sababu ile toba ya kweli itaonekana ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi yao ndiyo hiyo. Walifanya hivyo kwa Isaya, wakatakasa. Sasa kwenye kanisa hawa ndio wanahusika kutakasa kanisa, lakini kanisa linashindikana kutakasika. Wanashindikana kutakasika. Yaani malaika hawa kwa nini wao wameunganika na moto? Yaani ni moto. Ni kwa sababu ule moto utakatifu, ule utakatifu wa Mungu ni moto, unajua. Ndio maana mahali patakatifu dhambi ikiingia pale anaweza akafa mtu, kwa sababu ni moto. Kwa sasa hao moto wao umeunganika na ule utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo hawataki uchafu hata. Sio kama malaika mwingine wanataka uchafu, lakini kwenye kazi wanazofanya hawataki uchafu. Hawa ndio wanaosimamia ule utukufu, utakatifu wa Mungu kama moto, kuhakikisha kabisa kwamba moto unamtakasa mtu na anafika kuwa mtakatifu. Kazi hiyo inafanyika na malaika hawa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba malaika hawa wameunganika na moto wa utakatifu wake Mungu ili mimi niweze kusogelea patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Kinyume na hapo siwezi. Ili niweze kusogelea patakatifu pa patakatifu pa Mungu, kinyume na hapo siwezi. Na hawa ndio ambao wakati Mungu alisema wajengewe hema, atengenezewe na sanduku la agano la kumbeba, akatoa agizo watengeneze mfano wa makerubi na maserafi pale juu, wakiwa na kazi zao. Liweko kule ndani kwenye nyumba yake, ndio nyumba yake, yeye anaenda kukaa huko. Maserafi kazi yao ulinzi. Anayeingia huko amekaa vibaya, toma na moto, kuhani hatoki tena, anafia kule ndani. Ni hao ndio wanaowamaliza. Maana hapo mahali palikuwa ni patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kuhani ambaye amekaa vibaya, na ndio maana haikuruhusiwa watu wangeambiwa waingie kule wangekufa wote. Haikuruhusiwa mtu awaye yote kuweza kupenya na kuingia huko mahali ni patakatifu pa patakatifu. Alafu leo sisi tunasema ama tunarahisisha, tunaachilia madhabahu ya Mungu, hata mtu ajali, Anaenda kufanya zinaa, anakuja kupanda madhabahu bila kujali kabisa. Jamani, kila mtumishi wa Mungu aliye na kanisa hakikisha hao malaika wanakaa kwenye madhabahu hiyo ya kwake anayotumika na kwenye madhabahu ya moyo. Hao malaika ndio wakikaa kwenye madhabahu ya moyo wanachoma na kuunguza dhambi, viini na chanzo cha dhambi. Mtu ambaye bado anang'ang'ana kuachana na dhambi, malaika huyu hajafanya kazi ndani ya mtu huyu. Kazi yao ni hiyo. Akipenya kwenye nafsi ya mtu, kwenye kilindi cha moyo, hata kama shetani alificha nini huko ndani, atatoa. Anaenda anaunguza, anateketeza. Ndio unaweza ukaishi sasa ukawa vile ambavyo Mungu amekukusudia. Maana hawa kazi yao ndio wanatusogeza sisi mbele za Mungu, tuweze kusogelea mahali Mungu yupo katika utakatifu wao. Bila wao kutufanyia hayo hatuwezi. Ndio maana anasema nani alimuona Mungu hata akaishi? Ukimuona Mungu nakufa, kwa sababu huwezi kustahimili hayo. Na tukasema kwamba Mungu anajifunua kwa maumbo yake. Tulijifunza darasani, tukaangalia yale maumbo yake 20, 20 sijui 20 na ngapi yale. Tukaangalia maumbo ya Mungu anayojifunua nayo. Sasa hawa wanazunguka kwenye kile kiti chake cha enzi wakisema mtakatifu, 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 mtakatifu. Wakifika hapa mtakatifu milele na milele. Wakifika hapa Mungu amegeuka kwenye umbo lingine. Wana mtakatifu, lile umbo ndio lina mtakatifu, mtakatifu. Wakifika hapa Mungu amegeuka tena katika umbo lingine, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Leo kuna mtu aliyeokoka anaambiwa akae kanisani masaa 3, anaona amechoka. Hatujachomwa na makaa yao. Chomwa na makaa yao, utakaa asubuhi mpaka jioni ukifikiri umekaa robo saa. Maana wao wana kazi ya kufanya tangu enzi na enzi na mpaka milele yote, na hawachoki. Mtumishi mmoja yuko kule Marekani alichukuliwa akaenda huko mbinguni. Alivyoona akauliza, sasa hawa wanafanya hivi mpaka lini? Akaambiwa ni milele. Akasema hawawezi kubadilisha, hawawezi kubadilisha, maana ndio kanuni. Na sisi ndio maana tunasema kwamba Mungu hana mifumo tofauti, ana mfumo wa wokovu mmoja tu na hauchakai. Sisi kwa sababu hatujaguswa ndio maana tunaona ni ngumu. Lakini ukishaguswa na hao watakuingiza kwenye mfumo. Utaona mfumo wa Mungu ni mzuri na ni wa kawaida. Watu wanachoka kukaa ndani ya kanisa, watu wanachoka kuomba, watu wanachoka kuhubiri, watu wanachoka kufanya hiki na kile kwa ajili ya Mungu kwa sababu hawajaguswa. Lakini ukishaguswa, sasa hicho ndio ambacho shetani wanafanya, anazuia nacho watu, watu wanashindwa kuguswa na yeye kwa sababu anawahamisha na kuwawekea mazingira ambayo sio ya kugusika. Lakini wana kazi nzuri sana. Kwa hiyo kazi ya kumfanya mtu aweze kufikia ama kufikia mahali ambapo ndio hapo patakatifu pa patakatifu, malaika hawa ndio kazi yao, wananifanya mimi niweze kufika mahali hapa. Kisoma Ufunuo, kienda kumalizia Ufunuo sura ile ya 22. Ufunuo sura ya 22, na maneno hapa yanasema, mstari ule wa 10 anasema hivi: akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi na ujira wangu, na pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao wawe na heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema njoo. Na asikiaye aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Hapa nimesoma kuanzia mstari wa 10. Kuna kitu nilitaka tukiangalia hapa kwa haraka. Tunaona hapa kwenye mstari wa 17 anasema na Roho na bibi harusi. Hiyo roho ukiangalia imetamkwa na herufi kubwa, kwa maana sio roho yangu. Hapo anasema habari ya Roho wa Mungu, sio mimi. Roho Mtakatifu, kwa maana roho aliyeachwa ama niliyeachiwa mimi kwetu aseme njoo. Huyu yuko sawa, amekaa sawa, amekaa katika utakaso. Njoo, njoo umchukue umpeleke nyumbani. Lakini na mimi ambaye ndio bibi harusi sasa, nami nasema njoo. Kitu gani kinafanya nasema njoo? Kwa sababu ya reflection ya mng'ao wa upande wa pili, na mimi nimebeba utayari wa kwenda. Yani nilivyo naita, nilivyo jinsi nilivyo naita kuja kuchukuliwa na kupelekwa nyumbani. Yani namuita malaika aje kunichukua. Sasa tunapoangalia hii nafasi tunaiona, nazungumzia habari ya siku ya mtu anatwaliwa, anaenda ndo anakufa. Kuna vitu vinafanya kazi ama vitakuwa, yani kuna system itakuwa inafanya kazi ya kunitengenezea mimi mazingira ya kupelekwa ninakotakiwa kwenda kupelekwa. Roho wa Mungu akifanya kazi na mimi. Lakini kazi hiyo mpaka mimi nafikia kwenye hatua hiyo ilifanywa na hawa maserafi. Roho wa Mungu alikuwa anakaa na mimi hapa duniani, na aliipata nafasi ya kukaa na mimi kwa sababu kuna kilichofanyika ndani yangu na hawa. Waliunguza, wakateketeza, wakachoma kila kitu ambacho kilikuwa ni kizuizi kwangu mimi. Kwa hiyo inapofika wakati taarifa za mimi kuondoka huwa haziji kwangu, zinakuja kwa yeye mwenye nami ambaye ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo sasa Roho wa Mungu ndiyo anayetoa okay kwa malaika kuja, kwa sababu yeye ndio yuko na mimi. Lakini okay hiyo inatolewa kwa muunganiko na utakaso uliofanyika na hao maserafi, kwa sababu ndio waliohusika na maisha yangu. Na katika kufuatilia maisha yangu hakuna kizuizi kilichoonekana. Kwa hiyo wanapotaka kuja kunichukua, Roho wa Mungu anasema njoo, njoo nimchukue malaika wanaohusika. Na mimi ambaye ndio bibi harusi ninaonekana mpaka ndani utayari wangu wa kwenda kwa sababu ya kile kilichofanyika na hawa malaika. Kwa hiyo kunakuwa hakuna kizuizi ndani yangu. Kwa hiyo malaika wakitoka wanakuja kunichukua mimi. Nilisema jinsi malaika wanavyofanya kazi kwa kugawanya. Oda inatolewa pa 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 pa, wanao walioko kwenye mipaka hiyo wanakuja, ndio roho Helena amekufa huyo. Lakini ndio amepelekwa, ameenda. Naondoka naenda. Nafikishwa mahali nilikotakiwa kufikishwa, kwa sababu ule utendaji ulivyofanyika katika muunganiko wa kitendaji wa hawa wahusika, wale wana kipimo cha utakatifu wa Mungu. Kwa sababu kwenye kufa, nikisha kufa hakuna kipimo chengine. Kipimo ni pale ninapotakiwa kuondoka. Je, nimekutwa kwenye hali gani? Na hiyo hali sasa inawahusu hao maserafi. Kwa hiyo ile hali ninapokuwa nimeipata mimi mazingira hayo, basi okay ya mimi kuchukuliwa inatoka kwake Roho Mtakatifu.
Kwa sababu anakuwa yuko na mimi, yeye amebeba utayari wa kunirelease, ananidischarge. Nilikuwa hospitali nimelazwa, anatoa mfano, yeye ndo anasaini, ameenda. Kwa hiyo kwenye system data zake Helena hayuko tena duniani. Inapokuwa sasa hakuna kilichofanyika kwangu, kwa maana naondoka kwa hasara, ni kwamba Roho Mtakatifu ananyang'anywa. Kama alikuwa bado yuko hapo anang'ang'ana ku Helena acha hii, Helena acha hii, Helena acha hii, apate nafasi tena ya kupata nyumba yake, anaikosa nafasi na anakuwa hawezi kunizuia, maana anakuwa hayuko ndani yangu. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Shetani hawezi kuja kumchukua mtu kumpeleka kuzimu wakati Roho wa Mungu amekaa ndani yake. Yule mtu anayetudanganya akituambia kwamba ukishaokoka Roho wa Mungu akishakaa ndani yako haondoki, taarifa ndiyo hii. Hakuna mtu anayeondoka hapa duniani kwenda kuzimu wakati Roho wa Mungu akiwa amekaa ndani yake. Hakuna kitu kama hicho. Roho wa Mungu akiwa anamtamani lakini anakosa uweza wa kumpata, kwa sababu kile ambacho kitakiwa kufanyika kwake kinakuwa hakikufanyika. Kwa hiyo anaona nikiwa nachukuliwa kwenda, na hawezi kusema kwa mapepo njooni mchukue, hawezi. Ila angekuwa ni anaweza, angezuia nisife, ili aweze kuendelea kufanya kazi ya kunisaidia mimi na aweze kupata nafasi ya kukaa ndani yangu ili niweze kufika ama kuenda mahali ambapo ninapotakiwa kwenda. Sasa hizi ni hali ambazo zinaonekana zikiwa katika utendaji kwenye ulimwengu wa roho, ambavyo ni vitu vinafanya kazi, lakini kipindi hicho anapoondoka mtu anaona hayo, ila hawezi kusema, ila mtu mwingine hawezi kuona hayo, sababu unakuta anakuwa amefumbwa kinywa asiseme, ila unaweza mkasikia tu kuna dalili fulani fulani, kama vile unasikia mtu anasema sitaki msije sijui nini nini, ni kwamba wanaokuja ni wengine, naye alidhania ana Roho Mtakatifu, kumbe Roho Mtakatifu sasa hiyo hakai ndani yake, anakaa nje, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mpaka vichomwe kule ndani ndio anapata makao. Sijui kuna mtu anaelewa nasema. Tumetengenezewa wokovu ulio mwepesi na urahisi ambao sio wokovu unaotoka kwa Mungu, na ukasababisha hasara ya maisha yetu. Lakini mimi ni ombi langu la kwamba haijalishi kwamba wokovu utaonekana mgumu kiasi gani kwa sasa, ni kwa sababu nilikuwa naishi kwenye aina fulani ya wokovu. Lakini siku nitakapoingia kwenye wokovu uliobeba system ya ufalme, itanichukua ugumu fulani kuweza kurekebisha ama kutengenezwa, kugeuzwa. Lakini nikishageuzwa nikaanza kwenda na system hiyo, ndipo nitakapoona ule wepesi baadaye. Sasa hivi inaonekana ugumu kuingia kwenye system ya wokovu iliyo kweli, kwa sababu ya aina ya wokovu tuliotengenezewa uliobeba wepesi ambao hauna misingi ya Mungu ndani yake. Hao malaika tunaosema habari zao ndio wanaotembea ama wanaobeba utiisho wa Mungu. Tunaposema Mungu ni Mungu anayetiisha, anatisha, ama utiisho wake Mungu unakaa ndani ya mtu, ni kazi ya hao malaika. Ndio wanaobeba utiisho wa Mungu ndani ya mtu. Sasa kama malaika hao wanabeba utiisho wa Mungu ndani ya mtu, hivi kweli pepo anaweza akaja akamchukua huyu mtu akampeleka kuzimu? Si hapana. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba tunahubiri wokovu tusioujua bado. Ndio maana tunaweza tukasema tu maneno yakaonekana simple, rahisi, na anayepokea akaona wokovu ni simple na rahisi, na mwisho wa maisha ya mtu anapata gharama ambazo hakuzitarajia, kwa sababu mwisho anajikuta mahali ambapo hakutazamia na hawezi kutoka pale. Lakini hawa wanabeba utiisho wake Mungu. Ni malaika ambao wanakuwa na mabawa sita. Malaika wana mabawa tofauti tofauti. Hao mabawa zao ni sita, na wale makerubi mbawa zao ni nne. Mbawa zao ni nne, wako wenye mabawa mawili, wengine hawana mabawa, hivyo wako wa aina aina, lakini hawa ni sita. Ndio nini wanafunika kile kiti cha enzi kwa mbawa zao. Wanapoingia mahali wakifunika mahali hapo panakuwa na utiisho. Ndio maana unaweza ukaingia kwenye kanisa ama kwenye madhabahu mahali, ama ukakutana na mtu unaona utiisho wa Mungu unakaa, yani ana utiisho. Kwa jamaa hao wako kazini, wanafunika kutokana na yale walioyafanya kwake, Ya utakaso. Kwa hiyo wanaenda naye. Ndani ya huyo mtu kuna utiisho wa Mungu, kwa sababu malaika hao wamefanya kazi na wanafanya kazi wakiendelea kufanya kazi ndani ya mtu hao, ya mtu huyo. Ule utiisho ambao wako nao ni utiisho ambao unaonyesha seriousness fulani, lakini ndani ya macho yao kunaonyesha upendo wa Mungu. Yaani kuna, nikisema nafikiri naeleweka. Unaona kama vile mtu yuko serious lakini huoni ukatili ndani yake. Kwa hiyo sasa hao ni malaika ambao wako hivi. Kuna utiisho kwa sababu wanabeba ule utiisho wa Mungu, wanakuwa na sura fulani ya kutisha. Sio wanatisha kwamba wana sura mbaya, ya kuogopesha. Mtu akiwa karibu, yani unaweza ukatetemeka na ndio maana ukisogea mahali kwenye uwepo wa Mungu kuna hali fulani unajikuta uko nayo kwa sababu ya utiisho walionao, lakini wamebeba upendo wa Mungu na huruma ya Mungu ndani yao. Ninavieleza hivi kwa sababu ni vitu huwa vinatokea hata hapa tunaviona, ili uweze kuelewa hali fulani ikitokea ni nini. Amina. Kwa hiyo tunaposema uwepo wa Mungu upo mahali hapa, tunazungumzia huo utiisho. Ambapo tukisema uwepo wa Mungu uko mahali hapa, ni hao maserafi wako mahali hapa wakimwakilisha Mungu kwa utiisho ambao unaweka uwepo wa Mungu kwa sababu wale ndio wanabeba hiyo. Wale ndio wanabeba hiyo. Wao ndio wanabeba hiyo, na katika kubeba ndio wakiwa mahali unakuta kuna hali tofauti. Hali ya hewa unaikuta ni tofauti. Namna ya kupanda kwenye utukufu, ili niweze kukamilisha sasa. Namna ya kupanda kwenye utukufu. Namna ya kupanda kwenye utukufu, jambo la kwanza ni kuondoa kutokuamini ndani yangu. Ni kuondoa kutokuamini ndani yangu. Kuondoa kutokuamini ndani yangu, kwa sababu nisipoondoa kutokuamini nitakuwa naishi kwa mashaka. Na nikiishi kwa mashaka nitaishi kwenye upungufu wa imani. Nisipoondoa kutokuamini nitaishi kwa mashaka, na nikiishi kwa mashaka nitakuwa na upungufu wa imani ndani yangu. Nikiishi kwa upungufu wa imani nitazuia muujiza wangu wa kupanda kwenye utukufu niliokusudiwa. Nitazuia. Kitu tunaona kwamba ni cha ajabu. Mwanadamu anaweza akaweka tumaini lake na akamwamini mtu, lakini ni ngumu kumwamini Mungu. Lakini tunapaswa kumwamini Mungu. Tunapaswa kumwamini Mungu. Hatuwezi kufika kwenye utukufu wetu kama hatuwezi kuamini kwamba yeye anaweza kutufikisha. Mtu anaweza akaweka imani kwa mwanadamu ambaye kesho anaweza akamgeuka. Anaacha kuweka imani yake kwa Mungu ambaye hawezi kumgeuka. Huu ni udhaifu ambayo tunatakiwa kuuacha ama kuondoa. Hiyo ndiyo namna nayoweza kupanda kwenye utukufu ambayo Bwana ameniitia. Ni kitu kidogo tu sana. Ya pili, baada ya kutokuamini ni kukaa mbali na dhambi. Kwa maana kuiepuka dhambi ama kuacha dhambi. Kuiepuka dhambi ama kuacha dhambi. Nisiporuhusu hao malaika wakafanya kazi ndani yangu, dhambi itakuwa kizuizi. Kwa sababu kila leo itakuwa inanirudisha nyuma. Nitapiga maktaba kwenye maisha yangu ya wokovu ama ya utumishi. Kwa hiyo niweke dhambi nyuma.
Yaani niiondoe kabisa, nisitake kabisa hata kuiona. Kwa maana nyingine, ikimbie dhambi. Anasema kwenye Timotheo wa pili, ngoja niitafute hii. Timotheo wa pili sura ya pili mstari ndio Timotheo wa pili sura ya pili mstari ni wa 22. Anasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani. Kimbie tamaa za ujanani, manake tamaa za ujanani zinabeba dhambi ndani yake. Huyu ni Timotheo anaambiwa na Paulo. Paulo alijua kabisa kwamba Timotheo hawezi kupanda kwenye utukufu aliokusudiwa wa utumishi wake kama hatamsaidia katika maeneo hayo. Katika ujana kuna mambo mengi ambayo yangetokea. Kwa hiyo akaanza jambo la kwanza, kaa mbali na hayo, kimbia, kimbia, usije ukaruhusu ikakusogelea. Kimbia tamaa za ujanani. Lakini sio ukimbie tu tamaa za ujanani, ukaifuate haki. Siwezi mimi kuifuata haki. Leo kila mtu anatamani kukaa kwenye haki wakati ameshindwa kudhibiti nafsi yake ama mwili wake na tamaa za mwili, kwa maana dhambi. Huwezi, hatuwezi. Haki ya Mungu inakaa ndani ya mtu kwa sababu yuko katika eneo husika sahihi. Na ili nikae katika eneo hilo, lazima dhambi iwe haipo ndani yangu. Sasa tunakimbia kufanya la pili, tunaacha la kwanza. Alafu mbali na kufuata haki, naambiwa nifuate na imani pia. Siwezi kuitafuta haki ambayo itende, hakuna haki inaweza yani Mungu hawezi kuitenda haki kwangu nje ya imani.